Nadharia ya mabaki ya binadamu wa kwanza Morocco. Kisukuku ni lugha ya Kiswahili na kwa tafsiri ya Kiingereza ni fossils, ni mabaki ya viumbe hai, yaweza kuwa mmea au mnyama kutoka zama za miaka 10,000 au zaidi. Visukuku vingi vina umri wa miaka milioni kadhaa, yaani miaka milioni na kuendelea. Kiunzi cha mifupa cha Ichthyosauria kwa tafsiri ya Kiswahili ni sauri ya bahari, kilichopatikana Ujerumani Kusini aliye takriban ya miaka milioni 200 hadi 100 iliyopita. Trilobite walikuwa ni viumbe vya miaka milioni 44 iliyopita. Ni sawa na mti uliokaa kwa muda mrefu kwa kipindi cha miaka milioni 450 na kubadilika kuwa jiwe. Ujenzi wa kwanza wa kisukuku cha awali zaidi cha binadamu kutoka Jebel Irhoud nchini Morocco kulingana na nakala za tomografia. Uchunguzi umebainisha kuwa dhana ya kuwa asili ya binadamu wa kwanza ni kutoka Afrika ya Mashariki zaidi ya miaka 200,000 iliyopita sio kweli. Visukuku vya binadamu watano wa mapema imepatikana kaskazini mwa Afrika na inayoonyesha binadamu wa kwanza aliishi miaka takriban 100,000 zaidi ya vile ilivyodhaniwa. Profesa Jean Jacques Hublin kutoka Leipzig, Ujerumani, anasema kuwa ugunduzi huu unaweza kuandika upya vitabu vya kiada kuhusu kuibuka kwetu sisi binadamu. Siyo hadithi ya hayo kutokea kwa njia ya haraka katika shamba la Eden mahali fulani barani Afrika, ilikuwa ni maendeleo ya taratibu. Kwa hiyo kama kulikuwa na bustani ya Eden, basi ilikuwa ni kote kote Afrika. Profesa Jean Hublin alikuwa akiongea katika mkutano wa wanahabari katika chuo kimoja mjini Paris, ambako aliwaonyesha waandishi kisukuku ambacho timu yake ilichimbua katika eneo la Jebel Irhoud nchini Morocco. Sampuli hiyo ilikuwa ni fuvu, meno na mifupa mirefu. Mabaki yaliyopatikana katika eneo hilo hapo awali yalisemekana kuwa na miaka 40,000. Lakini Profesa Hublin alikuwa na tashwish na kwa muda mrefu aliendelea kufanya utafiti katika eneo hilo la Jebel Irhoud, na miaka 10 baadaye aliwasilisha ushahidi mpya unaoeleza hadithi tofauti. Mabaki haya ya sasa inadaiwa kuwa na umri wa takriban miaka 300,000 hadi 350,000. Na kwa maajabu ya fuvu lililovumbuliwa na timu ya Profesa Jean Hublin lilifanana sawa karibu na binadamu wa kisasa. Hadi sasa mabaki ya binadamu wa kwanza yaliyokuwa kutoka Ethiopia kutoka tovuti inayojulikana kama Omo Kibish, Afrika ya Mashariki, na walidaiwa kuwa na umri wa miaka takriban 195,000. Kabla ya watu wa aina yetu kulikuwa na aina nyingi tofauti na binadamu, na kila alikuwa na uwezo na udhaifu tofauti. Na hawa aina mbalimbali ya binadamu kama vile wanyama wengine waliendelea kubadili mwonekano wao hatua kwa hatua. Jebel Irhoud inafanana na sehemu kadhaa za kihistoria barani Afrika ambayo ina miaka takriban 300,000, na maeneo haya yanazana sawa na pia na ushahidi wa matumizi ya moto. Na hii ni nadharia ya mabaki ya binadamu wa kwanza iliyofanywa na wanaakiolojia nchini Morocco.